Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Jezi nambari 28 tumuone Konkoni. Konkoni jezi nambari 28.
Mabadiliko kwa Young Africans, ametoka mchezaji jezi namba 25 Kenneth Musonda na ameingia mchezaji jezi namba 28 Hafidh Konkoni, lakini pia ametoka mchezaji jezi namba 30 Nickson Kibabage na ameingia mchezaji jezi namba 17 Farid Musa.
Hiyo ndio katika lango timu ya Yanga kule juu juu kudosha katika tari inakuwa ni nini? Goal kick. Inakuwa ni goal kick. Dakika ambazo zimekwisha ondoka ni dakika 20 kipindi hiki cha pili. Yanga 2. Rais wa Yanga amesimama na baadhi ya mashabiki hapo wakimpigia makofi Kibabage, kijana chipukizi huyu. Yuko vizuri. Zouzoua anachukua mpira kule, Zouzoua anaigonga nyuma kule sasa kwake Dickson Job, sasa naye anaipiga moja ndefu jojo, mpira ule pale ule unakwenda juu, anaruka kichwa kule nani ule. Haya, bado anakwenda katika lango, kwenda katika lango timu ya KMC kule. Mudathiri piga kule. Tari sana ile.
Hata
Mudathiri haya ile blockbuster missile long range ile. Hatari sana ile.
120 kph, 120 kilomita kwa saa. Mudathiri Yahya Abbas wanasema uwanja huu wanaufahamu, ila bado vipimo kidogo. Azizi Stefan Ki alimpa kabisa sita ile glass cutter Leon pass, alafu akasema acha ni mtungue mlinda mlango Wilbroad ambaye amekuwa bora sana, akaachia long range missile blockbuster. Ni hatari.
Enzi zangu ile kwa lazima nikaiguse ile unaita kuchuma embe.
Ah, lazima uifate.
Yaani unakuwa mdogo, unakwenda juu afu unakuwa mdogo afu unaipiga kofi namna hii.
Gusa kidogo.
Alafu unaiangalia nyuma nyavu kule kwa mashabiki kule.
Alafu majukwaa hao
Sasa kule chuoni kuna msina umesia. Baba hatari.
hatari.
Nitamani uruke ule mlingoti udondoke upande wa pili kule. Unakuwa na nguvu za ajabu sana.
Ah.
Kifaru wafai.
Kifaru haoni pale, hata akija ukimwekea hivi anashtuka,
Aone nani? Eh. Ah. Unakuwa una chaji hatari. Pia mbwembe anajua hizo.
na ukishachangamka.
Konkoni macho kule Moloko anakwenda Moloko anakwenda Moloko anaingiza kwenye ndefu anakwenda Mudathiri anakwenda Mudathiri anakwenda Mudathiri anakwenda Mudathiri anakwenda kule. Anaufinya Mudathiri kule ampa mtu kule kuna mtu bado. Pia kule. Bado na wipe ndio katika hatari mpira pale. Haya nao tena kule nani? Yao anaingiza kwa Mudathiri, Mudathiri anakwenda Mudathiri anaingiza cross moja kule anakataa kule nyuma. Twalibu Nuru. Ndosha katika hatari. Kia na control. Hii nafikiri KMC wanaomba mpira uishe huu. Haya Mudathiri nani yule anacheza Zouzoua anaingiza kule kwake anakwenda kule anawekwa chini kule madhambi. Anawekwa chini pale Azizi Ki na jezi nambari 40 Twalibu Nuru hii. Twalibu Nuru angalia anaweza kapewa kadi nyekundu. Sio ya pili. Kuna ile moja alikwenda akamchezea ya kupewa ile.
Ah, ile ya kupewa kadi.
Haya basi. Refari huyu anajua kuangalia huyu bwana huyu simpe mapema. Sasa hii afanye nyingine tena.
Ah, hii akifanya nyingine anaondoka.
Ondoke hiyo.
Wanacheza madhambi mazito mazito, afu maeneo hatari yanaweza yakawaadhibu haya.
Tayari sana. Haya, anakwenda kucheza pale Aziz Stefan Ki kucheza mpira ule pale ule. Mkwanja wa jackpot ni mrefu mno. Tanzania shillings milioni 681,245,750 ni za kwako tu. Kujisajili na kucheza SportPesa, piga nyota 150 nyota 87 reli bila kukatwa makato, ama tembelea sportpesa.co.tz au download app yao bure bila bando. Piga huduma kwa wateja 0677 1155 88. Bado mpira hujapigwa pale. Dawa tatu kiboko maumivu, Rungu spray na hiyo wadudu wote wanaruka na wanaotambaa na Rungu Max Gudi Gudi, wembe bora huo unadumu muda wote mwaka mzima, na bila kusahau Hitmax wembe bora. Azizi Stefan anakwenda kupiga mpira pale ile ataichungulia ile anaidondosha ile ndani ya 18 sijui. Ngoja tuone. Inaweza kuwa ni balaa lingine ile. Anaidondosha ile kama ilivyo kule anakwenda kupiga kule. Haya. Piga kule. Kama ndio goalkeeper anaweka kwenye kifua chake kwa uzuri pale. Willibrod Maseke. Control hapa sasa. Tepsi Evans, Ndala. Ndala na mpira Ndala. Ndala na miguu yake imepinda hivi ni matege. Maseke anaipiga moja ndefu juu mpira pale. Cheza kule sasa kwa Rashid Chambo. Anakwenda kule kinazuia kule Dickson Job. Anawahi pale sasa huku ni Aucho. Kwake Zouzoua. Zouzoua na mpira Zouzoua anakwenda Zouzoua anakwenda Zouzoua anakwenda Zouzoua anakwenda Zouzoua anakwenda Zouzoua anakwenda Zouzoua anatia through pass moja kule kwake Kibabage hatari hiyo. Piga kule chini chini kule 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 kule.
Hatari bado kuna piga kule. Piga kwa
Goli la pili kwa Young Africans linafungwa na mchezaji jezi namba 10 mgongoni, Ki Aziz.
Azizi Stefan Ki anaweka mpira kule ndani ya kamba. Dakika ya ngapi hii? Ni dakika ya 14 nilisema naiona hatari kwa mara nyingine tena. Mimi si mganga mtabiri, lakini unapokuwa na numerical superiority ya wachezaji wa timu pinzani katika goli la wapinzani kama Yanga inakuwa ni advantage, lakini kulikuwa na disadvantage kwa timu ya KMC. Numerical superiority, wachezaji walikuwa wengi sana, kipa pale hata uwe nani lazima ufungwe.
Hata uwe nani lazima ufungwe, kwa sababu kama ulivyozungumza Jesse John, numerical superiority ikawa ni numerical advantage kwa upande wa Young Africans, kwa sababu mpira hata ukijigonga gonga tu unaweza ukaingia kambani, lakini pia namna ambavyo Young Africans wana utulivu kwenye eneo hili, Pacome Zouzoua penetration pass nilikuwa nazungumza, anazipiga sana akimtafuta kwa uzuri kabisa Nickson Kibabage. Ulizungumza kwamba ni beki na mbele anaweza kushambulia beki na winga, yes ulisema, akawa ameoverlap amekwenda vizuri akapiga vipasi ambayo alikuwa anazipiga mara kwa mara. Musonda akatulia akasema siuweke kambani, akapiga Leon glass cutted pass akimtafuta Stephane Aziz Ki, aligusa tu standard shot pembeni, mpira uliokazama kambani. Yanga 2 ni hatari, wanacheza kabumbu.
Yanga wanaopiga Kia anakwenda huko sasa, chukua Isandala, Ndala na mpira, Ndala anaigonga ndefu kwa sasa. Tepsi Evans anataka kupiga kisigino, anapoteza mpira pale. Aucho sasa Ziki Kia pia kwa kwake Aucho nani kule Musonda, Kibabage anapanda, Kibabage anakwenda kule, anazolewa mzima mzima pale na Twalibu Nuru, na inakuwa ni madhambi. Twalibu Nuru anakwenda kule mzima mzima kule kwa hasira, anamzoa pale Kibabage. Yanga upande huu wa kushoto huku kwa fullback wa kulia, fullback wa kushoto na winga wa kushoto, kuna wachezaji kama wanne hivi, maana ni maeneo ambayo Azizi Ki anapanda huku anacheza huku, afu Kibabage naye akipanda inakuwa ni balaa kubwa, ama sivyo?
Ni balaa kubwa Nickson Kibabage, namna ambavyo anaweza kupanda, namna ambavyo amekuwa bora, namna ambavyo anapiga zile pasi zake baada ya kupanda ni hatari. Apigi tu cross ili mradi amepiga. Kwa hiyo mabeki wameona huyu ndo mtu wa kumdhibiti. Namna ambavyo KMC wamekuja kudhibiti hilo shambulizi ni kwa ubora, lakini ilikuwa ni reckless ile. Endapo angeukosa ule mpira angeondoka na Nickson Kibabage, tungekuwa tunazungumza mengine. Mwamuzi ameamuru ule mpira wa kurusha, hata kama mtu kacheza mpira, lakini kwenye fouls and misconduct kuna vitu ambavyo mtu amekuja reckless kabisa, ameslide kwamba lolote na liwe, ilikuwa inabidi aweke mpira chini, lakini kama tulivyozungumza ni binadamu, akaamuru uwe mpira wa kurusha, lazima wamchunge kwa hali ya juu. Nickson Kibabage wamemruhusu kupanda, wamebaki chini.